Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na BABALEVO fundi manyumba mwenyewe BABALEVO. BABALEVO bwana, kumbe nimetoka kuletea story kwamba bwana aliweza kutoa hongera, pongezi kwenda kwa HARMONIZE Konde Boy Mjeshi kwa kuweza kumvisha pete Kajala Masanja. Watu wakasema wow, this is so good. Kuona kwamba mtu ambaye ni timu pinzani amekuja na kumpa hongera HARMONIZE. Kiukweli ni jambo jema, lakini Mwijaku akaanza kusema kwamba mtakubali moja moja, mtashusha majembe moja moja, mtashusha silaha chini moja moja, na kuanza kuomba nafasi Konde Gang, lakini ndo hivyo, hatutawapa nafasi. Unaona bwana. Kwa hiyo Mwijaku akaona kama wameanza kusarenda, lakini kuna watu wengine wakasema hapana Mwijaku, pale ambapo mtu anafanya jambo la heri kama hilo kuelekea kwenye ndoa, yoyote ambaye anapaswa au anahisi kwamba mimi naweza kupongeza basi afanye hivyo, kwa sababu ni jambo la heri. Haijalishi wewe uko timu gani, uko timu gani, uko timu gani. So hata Diamond Platnumz akishaoa, HARMONIZE akiwish kwamba bwana mimi ngoja nimpongeze, anampongeza. Lakini vile vile hata Mwijaku akiona kwamba nina nafasi ya kumpongeza Diamond Platnumz anaenda kuoa, basi anapongeza kwa sababu ni jambo la heri. Sasa bwana Mwijaku, BABALEVO baada ya kuwa amewapongeza watu wengi wakaweza kufurahishwa na hicho kitu kwamba bwana BABALEVO amewapongeza Kajala na HARMONIZE. Lakini kumbe ile pongezi yake ilikuwa imeambatana na maumivu makali moyoni kwa BABALEVO. Kulikuwa bado na kitu kizito ambacho anakiona kabisa kwamba Kajala Masanja lazima ataenda kukipata kwa HARMONIZE, lakini akawa hana budi tu kuwapongeza. Lakini BABALEVO akawa anaona kabisa kwamba hapa Kajala Masanja lazima kuna kitu ambacho ataenda kukipata kwa HARMONIZE na hakitakuwa kizuri katika maisha yake. Sasa BABALEVO bwana, kupitia akaunti ya Instagram ya Kajala, Kajala ameweza tu kuposti picha yake hapo safi, na akaja akasema thank you my best friend forever, alafu akamtage pale huyu ni Love Makeup, mtu aliyemfanyia makeup na nini. Sasa BABALEVO akaja akaweka comment yake kwa kusema kwamba utakoma, alafu akaweka emoji ya kucheka, akasema utakoma, alafu akaweka emoji ya kucheka. Atakoma kwa nini? Why BABALEVO anasema utakoma? Je, atakoma kwamba kaingia kwenye chaka ambalo silo? Je, atakoma kwa vipi? Kwa sababu pia hata pale awali BABALEVO alishawahi kumwambia Kajala Masanja kwamba tafadhali usikubali kuingia katika mahusiano mara nyingine tena na HARMONIZE, tafadhali usikubali. Lakini BABALEVO baada ya kuona Kajala akakubali kurudi kwa HARMONIZE, basi akasema okay, hongereni. Lakini hapa tena amekuja na kusema utakoma, manake atakoma kwa lipi? Huyu hapa anajiita Lucina akaja akasema kwamba akomeshwe na nini? Huyu akaja akasema kwamba BABALEVO, kwani unataka wewe ndo asa kwamba kwani unataka wewe ndo wewe? Anasema ni dada yako, mnajikuta mna upendo, saa unaumia nini? Ungesema kama unataka kuzaliwa mwanamke ili wahuni wakuoe. Mwingine akaja akasema kwamba atakupa broko uendelea kumzoea. Kwamba bwana sasa hivi Kajala Masanja mtu yoyote ambaye design kama anaonekana analeta shoboshobo anapigwa tu broko. Kama Juma Lokole ambavyo alifanyiwa baada ya kuona shoboshobo zimekuwa nyingi akalimwa bloko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba utakoma wewe mzee wa majumba. Huyu mwingine akaja akasema dada kasitilika, anasema kwamba alafu akome kivipi? Kwa sababu kwamba kama wewe ulivyokoma si ndivyo? Kwa sababu kwamba wewe si ndio umekoma. Anasema kilanga chote komo. Huyu mwingine akaja akasema BABALEVO kuwa mpole, maisha hataki makasiriko. Kwa sababu kwamba BABALEVO mpaka apigwe na kitu kizito kichwani, mama kaolewa na mtoto. Eti mpaka apigwe na kitu kizito kichwani kwa sababu mama kaolewa na mtoto. Huyu mwingine akaja akasema unateseka ukiwa wapi BABALEVO? Kwa sababu kwamba mpumbavu wewe. Anasema yani unataka kupangia watu maisha. Anasema maisha yao tena binafsi. Mbwa wewe, kisa ushabiki wa njaa, umaskini na ushamba ndo unawasumbua. Anasema ndo unataka kumwabudu huyo.
mtu wenu Diamond Platnumz. Basi mnataka kila mtu achukie anayechukie, basi mnataka kila mtu achukie anayemchukia. Anasema kwamba mbwa wewe, anasema kwamba jinga la hovyo kabisa, chuki za kijinga. HARMONIZE kama Rajabu na Kajala Masanja wamechagua maisha yao. Anasema kwamba wewe umebaki tu kubweka bweka kama nyau. Wengine akaja akasema kwamba cha kumkomesha ni nini labda, au unaona wivu tu, maana hata mkeo si hatumjui. Mwingine akaja akasema aje tena BABALEVO akomeshweje? Kwa sababu kwamba akome na nini? Kwa sababu kwamba BABALEVO atakoma kwa shida gani? Kwa sababu kwamba BABALEVO acha uchoko wewe. Kwa sababu kwamba acha wivu mtoto wa kiume. Kwa sababu kwamba wivu utakuua mbwa wewe. Kwa sababu kwamba nenda na wewe kaolewa na Diamond. Kwa sababu kwamba na mmekomeshwa. Sasa kwamba wewe chao umetoka wapi? Sasa mbona kila kona upo? Akaja akasema kwamba mtaishia hivyo hivyo tu na maneno yenu ya shombo. Mwingine akaja akasema mzee pua, kwamba mzee wa pua naye anawashwa, tutambroko suni. Mwingine akaja akasema Kajambe huko atakoma na nini nyo? Anasema kwamba muone hata aibu una. Mwingine akaja akasema kwamba BABALEVO atakoma na nini? Maana yeye ni tajiri na tajiri hadaiwi, hukumbushwa tu. BABALEVO ndo anampunga mnono Wasafi akiondoka boss. Sa huyu anakomeshwa na nini Mr. Mitup? Mwingine akaja akasema kwamba BABALEVO Konde ni mjanja, aliona ili akapate vizuri kale katoto Kapaula aache kwamba wacha aanze na bibi kisha atajua la kufanya. Hivi watu wakizeeka huwa akili sijui zinarudi nyuma, kuwa kama za kitoto. Anasema kwamba Paula hata kutangulia kwamba Paula atakutangulia kushika mimba. Eti Paula atamtangulia Kajala kushika mimba. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.